Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nakukaribisha katika kipindi hiki cha live ambacho Bwana ametujalia tena tuweze kuwasiliana kupitia live streaming hii. Praise God, my dear viewer, wherever you are watching from. I am a man of God, Nabii wa Ishara, the prophet from Tanga, Tanzania, prophesying about the nation, people, and every situation that God pleases to reveal to me. God bless you, the one who have been praying for me, wherever you are. When I was in my trip to Dar es Salaam, and now I'm back. I'm at home here in Tanga, Tanzania, and right now I have something to confirm. So this live streaming will be the confirmation live streaming through Facebook. This is a confirmation of the fulfilled prophecy that I prophesied 3 days when I came back from Dar es Salaam. This is just because of some special event. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Nakuja live siku ya leo nikikushukuru kwamba nakushukuru kwa maombi yako ambao ulikuwa unaniombea nikiwa Dar es Salaam. Japo unajua kuna masomo, I mean, kuna kipindi nimerusha jana, lakini nimekirusha nikiwa katika madhabahu yangu ambayo Bwana ameniweka kuisimamia, na sasa hivi ni maana nije live baada ya kwa ajili ya kuconfirm unabii ambao umetimia. Unajua nilipokuwa Dar es Salaam nilitoa unabii kwa ajili ya taifa, japo tayari kuna yaliyotimia. Nilizungumzia habari ya moto, kuna dalili ya moto kutokea mahali fulani. Nitaja baadhi ya mikoa ambayo pia yenyewe inaweza kalengwa. Inawezekana ikawa bado haijatokea, na baadhi ya matukio nilitaja kwenye baadhi ya mikoa, lakini mkoa ambao moto umedhihirika mkoa wa Mbeya, ambapo wamechoma vijana hostel katika ile tukio ambalo mmeona kwamba ilimtia ghadhabu mkuu wa mkoa wa Mbeya na kuweza kutumia kuwachapa viboko wale wanafunzi. Kikweli watoto wetu wanaokuwa bila maadili wa baadhi ya wazazi tulionao wanahitaji kweli kupewa nidhamu. Ni jambo baya sana kuwa na mtoto mdogo ambaye hajafika hata chuo kikuu anaanza kuleta vurugu mpaka kuleta madhara kwa sababu tu ya kutakiwa kufuata discipline. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilitimia lile na bado inatimia mengine. Nilizungumzia kuhusu mheshimiwa, tumwombee Mheshimiwa Rais na wanaomzunguka karibu pamoja na familia, kwa sababu nilizungumza pale, niliona kuna mtu ambaye wa karibu katika mipango, masuala ya kiongozi ama familia anaondoka. Bado haijakamilika, lakini imeshatokea. Aliyekuwa mkuu wa usalama wa taifa, nafikiri mmeona, nilirusha confirmation, amefariki. Nadhani amefariki siku mbili tatu zilizopita hizi. Yote ni kuconfirm mambo ninayosema katika unabii hapa yanatokea. Kuna wengine sina shaka, kwa sababu mmekuwa mnaitumia hii madhabahu kwa ajili ya kujua kila mwezi mambo yanayoendelea kwenye maisha yenu. Ni jambo jema kujua habari zako, haswa kwa ajili ya kujipanga. Na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema, Yesu alisema wazi kwenye kupitia maandiko, akasema kupitia Yohana sura ya 14, no, sura ya 14, yes, alizungumza pia sura ya 15 mpaka 16. Akasema Roho Mtakatifu akija atatusaidia kutufunulia hata mambo yajayo, atatupasha habari zake. Kwa hiyo wale ambao hamsomi Biblia, mnashangaa mkiona kwamba mtumishi wa Mungu nabii anafunua habari nzito, na wengine mmefundishwa pengine makanisani kwenu Mkiona hivyo mnajua kwamba labda ni shetani, kwa sababu mmezoea sana uganga wa kienyeji, mnahisi kila ufunuo ni wa shetani, kwa sababu mna mazoea ya kuamini waganga wa kienyeji sana kuliko Mungu. Niwaambie tu kwamba ninyi ambao mna kiwango kidogo cha imani, Mungu anafunua mambo makubwa kuliko ya mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe. Mambo ya mganga wa kienyeji ni madogo sana, ni mambo ya mazingaombwe tu, ni sehemu ndogo sana ya roho aliyoiba adui shetani kuwaletea watu wale. Lakini hii ambayo Mungu anafunua hapa kupitia nabii wa ishara ni roho yenye elementi za nabii Daniel, kwa kuwa ndivyo nilivyoomba kipindi hicho. Namwomba Mungu anipe roho ya Daniel. Siwezi kuibeba yote kama ilivyo, lakini Mungu anaweza akanipa yote na kuzidi, kwa kuwa Mungu wangu anatoa bila kipimo, anasema anatoa bila uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo nimekuwa nikiyafunua mambo mengi sana yaliyofichika ndani ya maisha ya watu. Kwa wewe usiyojua, huyu ndiye nabii wa ishara afanyie kazi kutabiri juu ya taifa la Tanzania na mataifa mengine, kama ikiwa ninajisikia kutabiri na mambo yanatokea. Sitabiri mambo ambayo hayana uhakika. Nilitabiri kuhusu habari za kuna mvua ambayo inalenga kuangamiza watu na miundombinu mwaka huu, na sikuisema itanyesha mwezi gani, lakini miezi mitatu iliyopita nimetabiri hivyo. Kama unafuatilia unaweza kufuatilia clip miezi mitatu nyuma utaiona kwamba tunakoelekea kwenda mwisho wa mwaka kuna shida. Juzi nimeweza kutabiria kuhusu taifa na narudia pia, Zanzibar iombewe, bado kuna kiongozi anaonekana kutoka upande wa Zanzibar, na kuna si tu kiongozi, kuna msiba mkubwa ambao unaweza kuhusisha watu wengi mkupuo, na mwingine unaonekana ni wa kiongozi. Watu wengi mkupuo Zanzibar, kuna msiba wa watu wengi mkupuo na mwingine wa kiongozi. Tukiomba inaweza ikazuiliwa yote, ama mmoja ukazuiliwa na mwingine ukatokea, lakini kuna misiba ambayo inaonekana hapo Zanzibar, tukio la watu kufariki kwa mkupuo, ama kiongozi mmoja, I mean, kwa sehemu nyingine manake mwingine nao unaonekana ni wa kiongozi mmoja huko huko Zanzibar. Yaani mtu sio lazima awe kiongozi wa serikali, nazungumzia ni mtu mwenye cheo anayejulikana sana katika serikali hiyo, ni mtu ambaye anafahamika sana katika utawala huo, naye anaonekana anavuta vuta muda kuondoka. Sasa Mungu asaidie tu aondoke kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi hiki nimeona kutoa nisisitize maombi kwa ajili ya Zanzibar kwa sababu ya tukio hilo ambalo linaelekea kutokea, linaendelea kuwinda kuanzia mwezi wa 9, linawinda mwezi huu na linaendelea kuwinda mpaka mwezi wa 12, lakini saa yoyote muda wowote kuanzia sasa ninaposema hivi linaweza likatokea. Tukiomba linaweza likakanseliwa. Yaani mwezi wa 9 lilikuwepo ambalo litakiwa litokee, lilitokea la mtu mmoja, ni maarufu kidogo, lakini hilo naloliona mimi ni zito sana, sio hilo. Unajua kuna mambo ninayoyaona ambayo sio ya kawaida, ni mambo mazito kwa ajili ya kuyakinga haraka. Ndio maana huwa ninasema kwamba ni vema muweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya uchaguzi na mambo ya uchaguzi na matukio yake ambayo yanaonekana yatatokea, nimeshasema kwenye nabii iliyopita. Nisisitize, acheni kukata tamaa kwa ajili ya kupiga kura, kwa ajili ya hali yote. Nendeni mkajiandikishe kwa wingi, hasa nyinyi mnaoliamini jina kuu lililotukuka lenye nguvu nyingi la Yesu. Ni ujinga sana kama mtu hata kwa makusudi tu ataamua asijiandikishe ili tu asipige kura. Wengine wengi nimehamasisha kwamba wakapige kura, afu wanasema sio kwa nchi hii, sijui nini, wanasema maneno mengi kwamba hatuwezi kupiga kura wakati kuna nini, sijui wanasema dhuluma, sijui imejaa, sijui nini, watu wanataka wanafanya wanavyotaka. Niwaambie ni hivi, mnachotakiwa nyinyi wananchi ni kutekeleza majukumu yenu. Nendeni mkajiandikishe, mpige kura. Alafu kama kuna mtu anafanya uovu huo, mbona atashughulikiwa tu?
Hata angekuwa na cheo kikubwa namna gani, mbona atashughulikiwa wala ichukui muda. Ina maana mnasahau mapema kuona matukio yaliyoyapata mataifa mengine ikiwa kuna viongozi ambao wao ni wanyang'anyi. Na jambo lingine niseme kwamba nilizungumza kupitia YouTube kwenye serikali. Serikali haitakuwa salama, serikali ya nchi yoyote haitakuwa salama ikiwa itafikiri kufuta kabisa vyama vya upinzani ambavyo vipo kwa sheria za nchi zao, ikiwemo Tanzania nazungumza. Yaani ikibaki chama kimoja, serikali yote ambayo tayari imeshawahi kuwa na vyama, alafu mtu akafuta, akaja mtu kwa kuto kuheshimu tu sheria, akaja akajitutumua na kujifutua, akaona afute sheria ya vyama, kuwepo vyama vya upinzani, huyo ndio ameliingiza taifa katika machafuko makubwa. Huyo ndiye atakuwa kiongozi wa kwanza kuingiza taifa liwe la Tanzania liwe taifa lingine. Ukifuta vyama vya upinzani, rais mwenyewe, hata mawaziri wake, hata utawala wake hautakuwa salama. Ujue huyo tayari anakusudia kumwaga damu kwenye nchi, anakusudia kuua wananchi, kwa sababu nisikizeni kwa makini sana, kama kwenye vyuo vya uongozi kuna kitu ambacho hamjakielewa. Mimi nimesoma chuo cha uongozi miaka 3, masuala ya uongozi wa in general, uongozi in general kuanzia wa familia mpaka ngazi ya taifa, kupitia chuo cha Maxwell, John Maxwell, ambaye vitabu vyake viko vyuo vingi tu watu wanavisoma. Ukisema John Maxwell unafahamu, msomi mmoja wa hali ya juu sana Marekani. Kwa chuo kile nimesoma miaka 3, masomo yale ya kimataifa, na mambo niliyogundua nilisema katika YouTube kwamba awe ni rais awe mfalme, akizuia vyama kuwepo na vyama vingi, akataka kuwepo na chama kimoja katika taifa lake, hilo taifa tayari litaenda kumwaga damu sio muda mrefu. Na Tanzania ninatoa onyo mapema tu, akitokea mtu akathubutu kufuta kwa makusudi tu, akasema mimi naona vyama vya siasa tuvifute kabisa, yaani huyo ndio ametengeneza machafuko katika nchi makubwa. Na mimi niseme kabisa, wana usalama wa nchi, narudia nasema kwa sauti kubwa, wana usalama wa nchi, muelewe kwamba mnarahisishiwa kazi ya usalama kunapokuwepo vyama vya upinzani. Narudia tena, wana usalama, yani ule usalama wa nchi, ule usalama wa nchi yenyewe, usalama wa taifa lolote unakuwa una nafuu katika utendaji wake wa kazi ikiwa kuna vyama vya upinzani. Msichokijua ni kwamba faida ya kuwepo vyama vya upinzani ni ya kwanza ni kuharakisha maendeleo kwa serikali iliyoko madarakani, ikiwa itakuwa ni serikali legevu ambayo haichapi kazi inavyostahili. Kwa hiyo haina maana serikali ikiwa yenyewe sio legevu ndio ione kwamba vyama vya upinzani havifai. Ukisema havifai, akija kiongozi baada ya legevu, unadhani nani atakayemwambia? Maana viongozi wale viongozi walioko ndani ya chama tawala siku zote katika bunge, hasa wabunge wenyewe huwa wanaitikia tu ndio, hawawezi kuwa na upinzani. Wenyewe ni ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio, kwa sababu ndivyo inavyokuwa. Hakuna mtu awezekani aanze kupinga chama chake akiwa kule bungeni. Sasa madhara yake inatokea nini? Kuwe chama ni kimoja, alafu atokee kiongozi ambaye sio mchapakazi kama huyu aliyopo, awe kiongozi mvivu mvivu, yani nchi itakuwa kama ni nchi iliyovamiwa na wanyama waharibifu watakaoharibu hayo mazao ambao ni wananchi kwa namna wanavyotaka wenyewe. Yaani vyama vya upinzani vinasaidia kuharakisha maendeleo kwa sababu vinaiforce serikali ile inayotawala kufanya mambo ambayo serikali ile inakuwa labda imekuwa na uvivu kuyafanya. Kwa hiyo kama atakuwa kiongozi ni mchapakazi, haina maana kwamba au vyama tawala havina kazi. Vina kazi nyingine ya kulinda usalama wa uongozi wa huyo rais ambaye ni mchapakazi. Hebu fikiria hivi sasa, kwa sababu ya uchapakazi wa rais wetu kuna viongozi wengi sana wametumbuliwa, si mnafahamu? Mnaona kabisa ni kwamba mpaka maaskari wanatumbuliwa. Mnaona kabisa polisi asipowajibika anatumbuliwa. Sasa kama mlikuwa mjui, viongozi mlioko madarakani, kama mlikuwa mjui faida ya kuwepo vyama vya upinzani, narudia tena kama nilivyosema kwenye YouTube, Ni kwamba ndani ya chama chenu hicho kinachowafanya nyinyi mtawale, lazima, hiyo ni huruka ya binadamu, lazima kutokee migawanyiko, hata kama chama hicho kina uimara wa namna gani, hata chama hicho kiwe kinafanya mazuri namna gani, migawanyiko lazima itokee ndani ya chama kinachotawala taifa lolote lile. Sasa kunapotokea migawanyiko kwa sababu ya kutokuridhika katika mambo yanayoendelea, hata kama ni mazuri, kuna watu lazima watapinga. Sasa ukitokea huo, unapotokea upinzani, na Tanzania pia ushatokea, mnafahamu kabisa ndani ya chama tawala kumegawanyika mara nyingi tu tangu viongozi waliopita, kumetokea mgawanyiko mwingi tu, watu wakatoka, wengine wakaingia vyama vingine vya upinzani. Sasa niwaambie faida ya vyama vya upinzani. Faida ya vyama vya upinzani ni kwamba inapotokea sasa wamekasirika hao walioko ndani ya chama tawala wameondoka, alafu kuwe hakuna chama cha upinzani, ndio kunapotokea vikosi vya uasi katika taifa. Yaani imagine chama ni kimoja katika nchi, hakuna chama mbadala cha watu kukimbilia kwenda kutoa mawazo yao. Wakitoka huko ni kwamba wote ambao wanaokuwa hawana vyama, maana si chama cha vyama vya upinzani si hakuna, si chama ni tawala kimoja, na watu wakitoka kule wanahuruka ya kuwa katika muungano kwenye uchama, maana wametoka kwenye chama wanahitaji kuwa katika chama fulani. Ndio maana mnaona sisi watu wa dini mnaona kabisa kwamba kuna dini ambazo hazihubiri ukweli unavyostahili, nazo zipo. Ina maana kama kungekuwa kuna dini zinazohubiri ukweli unaostahili, wale watu wasingejiorganize wakawa nao ni dini, wakawa ni dhehebu, wangeweza hata kuvamia zile dini zinazoona ni za kweli, wakazifanyia matukio yoyote yale kwa hasira, kulipiza kisasi. Maana kuna wengine wametoka kwenye dini hizo hizo ambazo tunaziona ni nzuri, sijui mnanielewa vizuri. Hizo dini ambazo zinaonekana ni nzuri, kuna watu humo ndani hawakuona ni nzuri, nao wameondoka wakajiunga na dini nyingine. Sasa wakatengeneza mashindano ya hoja. Yaani faida ya vyama vya upinzani ni kwamba mnatengeneza ndani ya taifa mapambano ya hoja, mapambano ya kidiplomasia ndani kwa ndani. Yaani kunakuwa kuna serikali, kuna wanaokuwa wanaichukia hata kama inafanya vizuri, wanaichukia. Ili wasilete madhara, lazima kuwe na chama mbadala, ili wakimbilie kule, wao wanapiga kelele kwenye kile chama, wakiwa kule katika chama, yani wanakuwa wanafanya vita vya halali, yani wanapinga chama tawala kwa halali bila uhalifu. Lakini kama hakutakuwa na vyama vya siasa vingine, nataka niwaambie Tanzania itaingia kwenye machafuko, na mtanikumbuka maneno nasema. Ikitokea rais akafuta kabisa vyama vya upinzani, Tanzania itatokea machafuko ambayo hayajawahi kuonekana historia yake tangu kuondoka kwa. Na hii iko wazi kabisa, niwaambie, iko wazi kabisa. Ikitokea tu vyama vya upinzani vimefutwa, yani huyo rais atakayejaribu kufanya hivyo, hata kama si huyu, atafanikiwa vizuri tu, atafuta vizuri, ataona amefanikiwa. Lakini maadamu hulka ya kugawanyika kwenye vyama itaendelea mpaka Yesu anarudi, wale watakaotoka kwenye chama kinachotawala, hata kama sio hiki, lazima watatafuta mbadala wa kwenda kujiorganize kuweza kupambana na chama kilichoko madarakani. Sasa kama hakuna chama cha siasa kilichoko kule madarakani, yani kilichoko katika uhalali, kama hakuna chama cha siasa halali kinachopambana na chama tawala, huwa wanajiunda katika magrupu ya uasi. Ndio mnaposikia kuna vikosi vya uasi, kuna kikosi cha uasi, sijui cha uasi kimejiunganisha kinafanya vita. Ndugu zangu, nataka muelewe, nyinyi viongozi mlioko madarakani, vyeo ni dhamana, hivyo ni vya muda tu na mtaondoka, mtaacha. Hebu muwe mna dira, muwe mnaona mbali kwamba nchi hii lazima mkiondoka nyinyi, wajukuu zenu, watoto wenu, ili taifa walione likiwa salama, walikute taifa likiwa salama. Lakini mnaweza mkafanya kama kujikinai wakati mwingine, mkajaribu kufanya mambo yoyote yale ambayo kwa sababu ya kutokupima athari zake mkafanikiwa kuyafanya, lakini baadaye madhara yake wajukuu zenu hawatakuwa salama. Naomba uangalie wajukuu wako, alafu waza wakati huo taifa umelivuruga. Taifa hili umelitengenezea muundo ambao haukubaliki duniani, haukubaliki katika ulimwengu wa roho. Yani binadamu wana hulka fulani ambayo usipoitengenezea mazingira kutatokea matatizo. Kwa hiyo na nyinyi wananchi ambao mnafikiri kwamba mkiona vyama labda vyama vya upinzani vimedhoofika alafu vikafika mahali vikafa, mkafikiri mtakuwa salama, hamtakuwa salama. Nawaambia kule Rwanda na Burundi Kuna wananchi pia walikuwa wanachekelea hivyo hivyo kuwa na vyama vya upinzani wakati huo vife. Walikuwa wanachekelea hivyo hivyo vife, lakini matokeo yake walitengeneza uasi baada ya kuona sasa wamekandamizwa, hawana mahali pa kusemea, hawana mahali pa wakatengeneza. Nataka niwaambie, kama we kiongozi ni msomi mzuri, nataka uelewe usomi wako lazima uwe na macho ya kuona mbele, athari za mbele. Kama we ni kiongozi na uoni athari za mbele, wewe hufai. Ona athari za mbele hata miaka 50 mbele, kwamba hivi hiki ninachokifanya mbeleni wewe fikiria kwamba yani wewe umepewa adhamana unaongoza, alafu ufanikiwe, labda ni kiongozi wa katiba kwenye taifa, ukasema tu ngoja nitumie mabavu yoyote yale, utafanikiwa. Nifute kabisa kipengele cha kwamba kusiwepo vyama vya upinzani, sawa, utafanikiwa. Na rais anaweza akafurahia akaona kama kwamba kumefanyika jambo moja zuri sana. Nataka niwaambie viongozi na wajenga nyinyi kwa faida yenu. Mimi nipo hapa, mtazamo wangu, Mungu amenipa kuliona taifa la Tanzania. Mungu amenipa kuona upana taifa la Tanzania. Sioni kwa level tu ya kidini. Naona kundi lote la Tanzania kama ni kundi moja ambalo Mungu anataka alipeleke mahali fulani ambapo patafika pazuri. Wakati rais anatenda mambo mazuri huku, lazima mfumo uwe unazingatia sheria vile vile. Kama kuna vyama vya upinzani vimekuwepo kama ilivyopitia katiba, hebu acheni vyama vya upinzani wafanye kazi halali. Wanaofanya kazi kwenye vyama vya upinzani kinyume cha katiba washughulikieni barabara. Sijui mnanielewa? Lakini mkijitahidi kutaka kufuta, yani hamtaweza, kwa sababu mkifuta vyama vya upinzani kutatokea vikosi vya waasi ambavyo hamjawahi kushuhudia tangu taifa hili liasisiwe. Ni majira tu, yani ni issue ya majira tu, na majira yanaonyesha hivyo kuanzia 2020 kwenda 2030. Kukitokea tu suala la mbinyo, kutatokea watu wasiotabirika huko mbele ambao wamechoka na maisha, wako tayari kujimaliza. Watasumbua hawa watu wengine wanaofikiri kwamba wamefanya vyema kunyamazisha kabisa na kufuta vyama vya upinzani. Na washauri viongozi, msije mkawaza kuvifuta vyama vya upinzani katika shughuli zenu. Hakikisheni kuna vyama, kama mtavipunguza mtaona mvipunguze sawa, lakini mkivifuta vyote, hao mapolisi ambao wanatoka kwenye kazi za upolisi wanarudi uraiani. Kama mlikuwa macho yenu hayaoni kwa mbali, mimi ni miongoni mwa watu naopenda najenga usalama wa nchi hii, ili usalama wa nchi uwe mzuri, ili msiwashughulishe sana wanajeshi. Maana wanajeshi wakishughulishwa kwa ajili ya kutuliza ghasia, ujue hiyo nchi rais imeshamshinda. Sifa nzuri inapotokea eti viongozi wa siasa mpaka ifikie mahali mshirikisho, mnaposhirikisha wanajeshi sio kwamba ndio una nguvu, yaani ni kwamba umeshaiharibu nchi. Unapofikia mahali kusema wanajeshi waingie sasa kama mnavyo na nchi zingine kupiga raia, hapo ujue nchi imeshakushinda, umeharibu. Hata uongozi, yani kiongozi bora ni kiongozi ana uwezo wa kumaliza matatizo bila kutumia nguvu. Kiongozi bora, mimi nimesoma level ya uongozi ndogo sana tu, wala sio kubwa sana, ni ya kimataifa, ya certificate ya kimataifa ya uongozi. Yenyewe inaonyesha wazi, anasema kiongozi bora ni yule anayeweza sio kuzalisha matatizo bali kuyamaliza matatizo. Hata kunapokuwa na tatizo, kiongozi bora huwa hazalishi, bali yeye anatumia mbinu ya kuliondoa tatizo bila kuleta madhara mengine. Huyo ndio kiongozi bora. Lakini kiongozi bora akichukizwa, amechukizwa labda na kero labda za wanaopinga labda utawala wake, alafu anatumia nguvu ya ziada kuzimisha, sio kiongozi bora. I'm telling you, sio kiongozi bora. Na kiongozi huyo matokeo yake ni kwamba akishamaliza kutumia manguvu na mabavu kuwamaliza watu fulani wanaomchukia, atakuja rudia na hao hao wanaompenda, kwa sababu na wao watafika mahali watachukia ile aina ya uongozi. Na nataka niwaambieni viongozi wenzangu mnaoongoza, mnaotawala kwa level yote ile ile ngazi ya kitaifa, muelewe na mimi ni kiongozi, na mimi huwa naangalia kundi langu naloliongoza kwa picha hii ninayowaambia kwamba muelewe hivi, usifikiri katika watu ulionao hapo wanaosema ndio baba wanapiga makofi, usifikiri hao wote wanakupenda. Ebu, can you imagine? Alitokea wapi Yuda ndani ya kundi la watu wachache sana 12, alafu ushindwe kuwa na wapinzani wewe ndani ya watu wako, pengine una watu pengine laki 1,000 wanaokupigia makofi, ndio mheshimiwa. Hao ndio ikifika mahali mambo yametaiti, ndio wanaotumiwa hao kuleta madhara. Alitumiwa Yuda kumwangamiza Yesu. Nchi zingine huko mnakoona wanatumiwa watu wa karibu.
Kwenda kuleta usifikiri una ulinzi wa kutosha. Yaani nisikilize, kiongozi yoyote yule, uwe ni kiongozi yoyote yule, usifikiri una ulinzi wa kutosha kuweza kujilinda wewe maisha yako yote yakawa salama. Ulinzi wako mkubwa ni kutengeneza mfumo utakao ufanya watu wengi waufurahie, watu wengi wakupende, wachache watakuchukia. Hawa wanaokupenda watasaidia ulinzi wako wewe kwa sababu unafanya mazuri. Lakini kama inatokea kwenye maisha yako wewe unatengeneza mfumo ambao huku mwanajeshi amefanya kosa, ametolewa, amerudi uraiani. Huku sijui nani amefanya kosa, hapo ulipo unaniziba, unanikosesha mwanga. Hapo ametokea labda ni polisi, ni mtu ana cheo cha kipolisi, amefanya kosa, anatumbuliwa, anarudi uraiani. Alafu hakuna chama cha upinzani. Matokeo yake sasa, maana kama chama cha upinzani kipo, atajiunga kule, atapunguza hasira zake kwa kupiga kelele kule kwenye chama cha upinzani. Sasa hakuna kabisa, yani ndio maana nasema mnaofurahia kwamba ikiwezekana vyama upinzani vife, yani nyinyi mnajitakia madhara makubwa sana kwenye maisha yenu kabisa. Mimi sina chama chochote, yani sina kadi yoyote mimi ya chama, lakini mimi kazi yangu kuangalia madhara yanawezaje kutokea ikiwa nikiona vyama upinzani wanafanya mambo yasiyoeleweka, pia nawaambia. Nikiona chama tawala wanafanya mambo yasiyoeleweka, pia nawaambia, wasikie wasisikie, lakini tunataka taifa liwe strong, liwe lina msimamo mkubwa katika maisha haya tunayoishi, ili watoto wetu na wajukuu na watoto wako wewe kiongozi na wajukuu wawe salama. Sio uwaze tu kwamba watoto wako utawapeleka nje ya nchi, uache watoto wao wa mawaziri ama watoto sijui wa wabunge, watoto wa wenye viti. Maana mtasalimisha hao watoto wa viongozi wa kata wote wataweza kuhamisha watoto wao kuwapeleka nje, nchi hii ikichafuka. Na msifikiri kwamba mna uwezo wa kudhibiti nchi hii kwa bunduki. Hakuna taifa linaloweza kudhibitiwa kwa bunduki. Taifa lolote lile hudhibitiwa kwa mifumo mizuri ya uongozi ambayo inajenga amani ndani ya hilo taifa. Watu wanakaa, wanapendana, wanafurahia maisha. Lakini mkijenga mfumo utakaozuia hawa watu wanaotoka kwenye upande wenu nyinyi serikali, wameudhiwa huko, wametumbuliwa huko, wanaenda upande mwingine, hawatakubali, wameshazoea, wanayajua mambo ya huko upande wa kwenu. Hao ndio ambao watakuja tengeneza, wakikosa tu vyama vya upinzani, wakikosa pa kusemea, watatengeneza magrupu ambayo mataifa mengine yametokea na wataleta madhara. Nakwambia hivi, wakati ukifika kuanzia 2020 kwenda 2030, yapo majira yapo ya uasi, yapo hata kama si rais huyu akiwepo, yapo majira ya uasi. Wakipata mpenyo wa sababu ya kwamba wamekosa mahala pa kutoa mawazo yao, wamefutiwa labda vyama vyao, vyama vya upinzani, hao mnawatoa kwenye vyama tawala kwa sababu ya makosa, watatengeneza magrupu ya kutisha ambayo baadaye yataleta madhara. Nisikilize vizuri, ninasema hivi kwa sababu ya kuzuia wasitokee watu ambao watazuia katiba, yani wataharibu katiba na kuondoa vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani ni usalama wa taifa. Narudia, vyama vya upinzani ni usalama wa taifa kwa sababu wanaotoka katika chama tawala kwa sababu ya maudhi, kwa sababu ya kutumbuliwa, watakwenda kuhema kule. Watakwenda kule kuhema, watapata muda wa kuhema ili kwamba yani masuala ya hasira zao yaishe kule. Uone sasa serikali itaendelea kuongoza kwa utulivu. Watapiga kelele kule kwenye upande wa chama cha upinzani, huku serikali inaendelea na maisha na mambo yake. Lakini mkisubutu kufuta mkafikiri kwamba mnamkomesha yule kule chama cha upinzani, yule si ni kiongozi fulani, si ni kiongozi yule pale, sijui anasumbua, tumkomeshe, tufute hivi vyama kabisa. Sio kwamba mtakuwa mmemkomesha yule, mtakuwa mmekomesha kabisa mfumo wa amani wa taifa hili. Nataka niwaambie kabisa, nimesema hata katika YouTube, usalama wa taifa unategemeana na mfumo uliotengenezwa vizuri kwa ajili ya kulinda taifa hilo. Mfumo unaolinda taifa wa kwanza ni kuwepo pande mbili tofauti ambazo ni za halali katika masuala ya kutoa hoja na kupingana. Yaani msione Amerika wenyewe wanafurahia mfumo wa vyama vya upinzani, wanafurahia, wanabadilishana tena kwa amani kabisa. Wanajua athari ikitokea watazuiliwa kusiwepo na vyama vya upinzani. Amerika wazungu wametutangulia sana fikira. Wanajua madhara yanayotokea ikiwa kutakuwa hakuna chama mbadala. Sasa kama hili taifa mtaendelea kufikiri kwamba vyama vya upinzani vifutwe, maana nimesikia sikia kauli huko kwenye mtandao zinaendelea, sio kwamba za serikali, no, za watu wasiojielewa hivi, kana kwamba wanafikiri
Vikifutwa hivyo vyama vya upinzani huko, watakuwa wamemaliza kabisa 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 sasa matatizo kwenye nchi hii. Yaani hapo ndio watakuwa matatizo makubwa. Tena makubwa ya kwanza ni haya. Kwanza kuanzia hapo ndio tutapata rais wa ajabu ajabu. Yaani vyama vya upinzani vikifa tu, akiondoka tu rais huyu, kwa sababu yani mfumo, yani nguvu alionayo rais huyu haipo kwenye rais mwingine anayekuja. Kila mtu ana nguvu yake. Sasa kwa vile nguvu ya rais wetu huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mfumo wake wa kudhibiti uzembe uzembe haupo kwenye katiba, anao mwenyewe. Akiondoka tu ataingia rais mwingine, akikuta hakuna vyama vinavyomletea upinzani, yani ndio ufisadi mkubwa utakuwepo. Maana wakiwepo bungeni wanakuwa chama kimoja. Atakapopitisha ufisadi wote, nataka nijenge kwetu, si nataka nijenge Castro kubwa sana, jengo kubwa la dola bilioni 100. Watasema ndio mheshimiwa. Hakuna anayepinga. Madhara ya kutokuwa na vyama upinzani kuna kuwepo, hakuna na mtu angalizo. Nisikilize, upinzani unasaidia kuanzia maisha ya mtu binafsi. Yaani kwa mfano mimi nisipopata watu wanaonipinga katika makosa ninayokosea, sitajua yapi ya kurekebisha. Unajua ukipata mtu anayekupinga, kwa sababu atakupinga kupitia kile ambacho unakisema. Sasa na utaangalia au kuna mali nimekosea. Kwa mfano anasema wewe una kazi tu ya kutabiri tabiri. Wewe unatabiri tu. Yaani nazungumzia mfano ili muweze kujua faida ya kupingwa, faida ya kupata watu wanaokupinga kihalali. Yaani wewe unatabiri tabiri tu kila siku, unatabiri tabiri, bwana sisi hatutaki wewe utabiri tabiri, hiyo itakuwa imani potofu hiyo. Yaani nazungumzia mfano. Kutabiri sio imani potofu, lakini atokee tu mtu aseme hiyo sio itakuwa sio imani potofu bwana. Hiyo ni imani ya ajabu ajabu hiyo, hatujui sisi. Wewe unatakiwa uhubiri tu Yesu anaokoa. Kwa hiyo watu wote sasa waanze kuhubiri tu Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Matokeo yake kanisa litakuja patwa na mambo ya ajabu bila kujua, kwa sababu hakuna anayetabiri. Unanielewa? Kwa sababu hakuna anayetabiri. Sasa baadaye wataanza kusema oh, tungejua. Kwa mfano kanisa litakuwa kuna uasi unatengenezwa ndani kwa ndani. Wao pengine waliosema hatutaki masuala ya unabii, tunataka useme tu Yesu anaokoa. Sasa kwani si mnafahamu hata ndani ya makanisa watu waliokoka, si kuna watu wanaasi? Yaani hata imani hizi za Mungu wa kweli kuna watu wanaasi, tena wanaasi viasi vya kushangaza. Nisikilizeni vizuri. Sasa wanapoasi wale, si inabidi waende kwenye imani ya uongo. Wasipoenda kwenye imani ya uongo, kungetengenezwa kundi la uasi dhidi ya makanisa. Lakini afadhali kuna imani zile za uongo. Mungu mwenyewe anasema hivi, mwanadamu, nimekupa kuchagua mauti ama uzima. Chagua yani mauti ama uzima. Katika Kumbukumbu 28 mstari Kumbukumbu 11 mstari wa 26 mpaka 28. Nimekupa kuchagua mauti ama uzima, baraka ama laana. Lakini nakushauri chagua uzima upate kuishi. Mungu mwenyewe anataka kuwepo na pande mbili ambazo ziko kihalali zitakazofanya kazi bila mtu mmoja kumzuia mwenzie, bali wapambane kwa kihalali. Unanielewa vizuri? Mungu mwenyewe alisema katika kitabu kile cha Wafalme, sio cha Wafalme, kitabu cha Waamuzi, akasema, maandiko yanasema Mungu akawaacha baadhi ya mataifa waendelee kuwasumbua Israeli ili awafundishe Israeli vita. Sasa we nani wewe ambao wewe hutaki kupingwa? Yaani tukijapata kiongozi asiyetaka kabisa kuwepo upinzani, ujue tumetengenezewa taifa ambalo linakwenda kupata madhara makubwa, maana upinzani hauwezi kufa. Unaweza ukaua vyema upinzani, lakini utakuja upinzani unaokuja kwa maguvu, sio huu wa kihalali. Maana uliopo sasa hivi ni wa kihalali, wanafanya kazi kihalali, waacheni wafanye hizo kazi zao, hata kama daima hawataingia madarakani, waacheni tu wafanye kazi zao. Ni usalama wa taifa, kwa sababu ninyi mlioko katika madaraka, kuna watu huko ndani mnawaudhi. Hata kama mnafanya vizuri, kuna watu hata wafanye vizuri hawariziki. Nafikiri maneno mnayaelewa sana viongozi wenzangu. Yaani ni kwamba hata mwafanyie vizuri hawawezi kurizika. Sasa hao watu hawaishi duniani, wapo kwenye makanisa, wapo na kwenye serikali watakuwepo. Kwa sababu hiyo, kama nyinyi ni wasomi wazuri, lazima muyaelewe hayo, na mkielewa hayo muelewe kwamba kama mfumo, yani mfumo wa vyama vingi, hata kama ungekuwa hujaruhusiwa duniani, angetokea kiongozi wa kugundua alafu kwenye taifa lake aruhusu, maana yake kiongozi huyo angekuwa ni mwenye busara na ni mwenye akili. Ameweka mahala pa kupumulia, hiyo ndio chemba.
Mahala pa kupumulia wale watu ambao wana hasira zao, maana wakikosa hiyo wanaingia msituni. Yaani wakikosa vyama vya upinzani, miaka ikaenda, wanaona hakuna chama cha kuendelea kusemea, hakuna mahali pa kusemea. Baada ya miaka kadhaa huwa wana organize kimya kimya. Msifikiri mataifa yaliyotokea vyama vya waasi huko kwamba wetu wenyewe wajinga sana, Tanzania tuna akili nyingi. Hakuna, hatuna tofauti na wao. Duniani tunafanana tu. Sisi ni neema ya Mungu tu ipo ya kwamba tayari kuna vyama vingi, watu wenye hasira zao wanakimbia kwenye vyama vingi, wanakaa huko wanapumua. Kama Mheshimiwa Edward Lowassa, si umeona amekwenda kule, ameenda, hasira zimeisha, amerudi CCM. Sasa huoni kwamba hivi, hamuoni kwamba faida? Hebu jifikirie, kungekuwa hakuna vyama sasa, hakuna vyama vingi, ametoka sasa, ameenda sehemu isiyojulikana, angewaza nini? Unajua ambacho angewaza? Angepanga nini? Unajua ambacho angepanga? Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtuwekee taifa letu vizuri, viongozi muwe na ustadi katika kuongoza nchi. Vyama vingi ni usalama wa taifa, unawasaidia wana usalama wa taifa kufanya kazi kwa ustadi, yaani kwamba unawasaidia usalama wa taifa wasiwe na kazi kubwa, wanajeshi wasio na kazi kubwa, polisi wasio na kazi kubwa. Maana kunapotokea uasi watu wanatengeneza mapambano upande huu huku, wanapiga huku sijui kwenye nini. Hebu fikiria watoto wadogo tu wale wa shule wameweza kuchoma mabweni, wameweza kuchoma mabweni hata kama wameadhibiwa, lakini wamechoma mabweni. Sasa wakitokea watu wengine kama mataifa mengine hao, kukiwa hakuna vyama vingi, hakuna mahali pa kusemea, hakuna mahali pa kupumulia, watokee wakusanyike we mwaka baada ya mwaka, wanakusanyika wanajadiliana tu kwamba hebu tuanzishe kitu hicho ambacho, maana humu ndani kutakuwa kuna mapolisi, kutakuwa kuna wanajeshi, maana wapo ambao wameshatoka humo, ambao wamefanya makosa huko, wametoka, si mnafahamu? Hao watu ili waendelee vizuri, hebu vyama vingi viendelee, mvilee nyinyi wenyewe serikali, naomba mvilee vyama vingi viendelee kuwepo ili wakapumulie huko, zile hasira zao zikapumulie huko. Mtakuja nikumbuka kama itatokea rais mmoja wapo huko mbele atakuja thubutu kufuta vyama hivi, akafute kabisa, akabakisha chama kimoja. Ole watakao kuwa kipindi hicho watanikumbuka, watasema alikuwepo nabii mmoja anaitwa nabii wa ishara Tanzania, hata kama ni miaka 50 mbele watanikumbuka. Akitokea rais akafanya uzembe huo wa kufuta vyama vyote afu kabakia chama kimoja tu ambacho kinatawala, akafikiri yuko salama, sio muda mrefu hilo taifa lazima litalia, lazima litaomboleza. Amerika ni watu ambao wameendelea sana na uhalifu wa kule ni mkubwa, ukifanyika ni mkubwa kweli kweli, lakini unakuwa hauleti shida kwa sababu tayari ukiwa una hasira nyingi dhidi ya utawala uliopo, nenda upande wa pili, maana unaruhusiwa, maana kuna chama cha upande wa pili. Nadhani viongozi kama mtanielewa hili, alafu ikatokea kuna kiongozi labda baadaye hapo baada ya mheshimiwa huyu aliyopo, athari zitakazotokea ya kwanza kabisa, kutakuwa kuna uongozi mbovu, kutakuwa kuna uchumi mbovu, maana kila atakachotaka huyo rais atafanya, maana vyama vya upinzani hakutakuwa na mtu wa vyama vya upinzani. Hebu fikiria tu kwamba hakuna kabisa anayepinga, watu wote wanasema ndio, wabunge wote ni wa chama kimoja, ndio. Hebu imagine naomba hebu nyinyi mnaoongoza sasa hivi, hebu pigeni picha tu, pigeni picha, tuwaondoe vyama vya upinzani wote wasiwepo tangu Nyerere. Yani tuseme Nyerere asingeruhusu vyama vya upinzani. Alafu mmeona ufisadi uliofanyika mkubwa kipindi kilichopita. Alafu ingekuwa wabunge wote wanasema ndio, wizi ule wa EPA, ndio mheshimiwa, iko vizuri tu mheshimiwa. Maana ndivyo ambavyo ingekuwa chama kikiwa kimoja, maana ukipinga si unafukuzwa. Alafu hamna chama cha upinzani kitakachokuja bungeni, maana hamna chama cha upinzani, wanafukuzwa. Ukipinga unafukuzwa, akitoka mpinzani anafukuzwa. Maana ukisema chama kimoja, maana yake unataka wote wawe na sauti moja, ndio. Kwa hiyo ufisadi ukifanyika ule ndio, maufisadi yaliyotokea zile awamu zilizopita yote ndio. Hebu pigeni picha nyinyi wenyewe, nchi ingekuwaje? Hebu fikirieni, chama kimoja kinapokuwa chama kimoja, madhara mengine. Anaamua rais, anasema nataka nipitishe mimi, nataka niongoze mpaka ninakufa, asiwepo mtu anayenipinga. Akipeleka bungeni, akimpa spika tu, akimpa tu spika kwamba nataka mpitishe kwamba mimi nataka nitawale mpaka kufa, ndio mheshimiwa, ndio inapita, ndio, kwa sababu chama si ni kimoja wakati huo, hamna upinzani, hawajui athari zinazotokea mbele. Ndio anapitishwa, anatawala, anasema atawala mpaka kufa. Madhara yanayotokea sasa.
Anafika mahali anapitisha sheria za kidikteta. Si amepitishiwa sasa kwamba anatawala mpaka kufa eh? Sasa anaanza kusema kamata fulani yule, tia ndani bila takosa. Kuna mtu atamhukumu, kuna mtu atamzuia. Yaani inatokea tu anaamua kuwa dikteta sasa. Alafu nyinyi mmepitisha sheria atawale mpaka kufa. Nyie raia nyinyi ambao hamuelewi masuala ya uongozi kwenye hii dunia, muwe makini sana mnapokuwa mnashabikia vitu. Mnaposhabikia vitu ambavyo havina maana kwa sababu tu hamna uelewa mkubwa, wengine hamna elimu, hamjasoma, elimu yenu ndogo, mnashabikia, mmo kwenye vyama tumo. Nyinyi kazi mnashangilia tu. Wenzenu walishangilia mpaka wanapigwa risasi wanakufa. Wanashabikia mpaka vitu vya kipumbavu, mpaka wanapigwa risasi wanakufa. Kwani Rwanda hakukuwepo na watu wa staili wanaoshabikia? Kwani serikali haikuwepo mwanzo kabla ya mauaji yale wenyewe kwa wenyewe? Walikuwepo na walikuwa wanashabikia tu, hey, mheshimiwa. Kumbe anafanya mambo ambayo yanaleta mgawanyiko kwenye taifa. Taifa likagawanyika mara mbili. Kuna siku niliwaambia taifa likishagawanyika makundi mawili tu haitawaliki hilo taifa. Yaani wanaokupinga wakawa asilimia kama ya kwako, hauwezi kutawala hata siku moja. Hapo ndio either ukubali kuachia nchi ama mtawale pamoja, ama ukizuia ujue kundi la upande wa pili ambalo liko nusu kwa nusu, mtatwangana tu. Hapa nazungumzia masuala ya uongozi. Ili amani ijengwe, lazima kuwe na watu wa upande mwingine ambao wanaweza kupata muda wa kupiga kelele kule. Watasema hey, rais unakosea hapa, unakosea hapa. Rais naye anasema sawa, lakini mimi niko madarakani. Sawa, niko madarakani. Jamani, haya mambo anayosema hawa watu kweli, hili la kweli, lakini hili ni uongo, hili ni upinzani tu. Maana kuna wapinzani wengine hata ufanye vizuri watakupinga tu. Yaani umefanya vizuri lakini bado wanakupinga. Hawa hawakosekani. Na wala wewe kama ni kiongozi, uwe ni mbunge, uwe ni rais, uwe ni waziri, yaani uwe ni waziri, usishtuke, usishtushwe. Yaani kuna watu wanaruka za kupinga tu. Kama ambapo wapo watu wenye haruka za kushabikia tu, ndio kila kitu, ndio nataka nitawale miaka 100, ndio wanaona sawa. Kumbe anapopitisha tu kama atawale miaka 100, anapitisha sheria sasa. Watu wote waliosoma mpaka darasa la 7 wasipate kazi kwenye serikali. Halo. Sijui utaendelea kusema ndio watu wote walioisha form 4 wasiajiriwe serikalini. Serikali yangu kuanzia sasa itaajiri watu ambao wamefika chuo kikuu. Utasema tena ndio uko mtaani eh? Ole wenu msiojua mambo sheria. Nchi ikiongozwa na sheria, msipende kushabikia. Tafuteni watu wenye akili za kufahamu, muwasikilize vizuri watu wanaojua sheria. Akitokea mtu mwovu tu kuongoza taifa, alafu wakawepo watu wa ndio ndio hawaelewi kutafakari, mtapata madhara makubwa. Ombeni Mungu tu itokee awe rais, alafu awe ni mtu rais ana huruma na wananchi. Lakini akitokea, yani nyinyi mnashabikia tu ndio kila kitu, ndio tunataka kufuta vyama vya upinzani, ndio. Alafu ikitokea anaongoza akiwa peke yake, hapingwi sasa, anapitisha sheria sasa, si hamna wapinzani watakaopinga kule bungeni. Na kule bungeni ukienda wabunge wote wanasema ndio, maana upinzani haupo sasa, umeshakufa, umeua, na nyinyi mlifurahia ufe upinzani. Mnafikiri ukifa upinzani mmesalimika. Hivi hamjui hata utendaji mzuri wa rais wa sasa hivi unatokana kwa sababu ya mbinyo mkubwa wa upinzani. Mbinyo mkubwa wa upinzani uliokuwepo kwenye kipindi kilichopita, ndio rais aliyoko sasa amegundua kwamba kumbe kuna mapungufu ambao aliyaona kwa sababu ya ule upinzani. Walipiga kelele kwamba angalia hili, angalia na hili. Rais alivyoingia madarakani akayafanyia kazi. Na mimi nilisema rais, ukitaka uwashinde wapinzani, hata nyinyi wapinzani mkija kama maana majira bwana hakiwezi kutawala chama kimoja milele, hata kama kinafanya vizuri. Kuna si ni rais, nadhani ni baba hayati baba taifa, nafikiri alisema hicho kitu kwamba hata mfanye vizuri itafikia mahali mtu atakataa tu. Nafikiri kama sikosei ni mmoja kati ya wabunge, kama sikosei ni Mheshimiwa Nape Nnauye. Alikuja akasema hiyo kauli, Nape Nnauye alizungumzia akasema, yani kuna kipindi kinafika hata mfanye vizuri, yani kunatokea tu hali ya kukataliwa tu, mnakataliwa tu, basi watu wanaamua kubadilisha tu hali ya hewa. Umeona eh? Hizo ni hekima, ile ni hekima aliyozungumza Nape Nnauye. Ni kweli hata mtawale vizuri, kuna saa chama hicho kitakataliwa, kitakufa kabisa. Na kikifa lazima kiwepo chama mbadala. Kisipokuwepo mbadala, lazima nchi iingie kwenye mfumo huu. Kwanza kutokee nguvu ya dola, jeshi likamate nchi, alafu wao waitishe kupitia chama hicho hicho. Yani waitishe upya. Yani lazima nchi igome, ifike mahali ijikwae ngi, yani kukiwa hamna chama kingine.
Chama kinaenda mpaka kinachokwa. Yaani wale wenye chama wenyewe pia wanakichoka. Watasuguana misuguano humo mpaka wanachokana humo ndani. Kwani hamjui hata vyama vya upinzani vimezaliwa na nini? Waliozaa vyama vya upinzani ni chama hicho cha tawala. Maana chama tawala kuna watu waliona mambo hayaendi yanavyokwenda wakawa wapinzani. Bahati nzuri vyama vya tawala vipo, vyama vya upinzani vipo, wakaenda upande wa pili, mambo yakaendelea. Kwa hiyo chama tawala kikaendelea. Laiti isingekuwepo hivyo, walivyotoka wangetengeneza kundi la uasi. Wangekisumbua chama tawala na dola yake. Sijui kama mnaelewa, hizo ni hekima za uongozi. Hekima za uongozi lazima awepo anayekupinga ili uweze kujua ni sehemu gani urekebishe. Ukirekebisha umemshinda. Yaani ili umshinde mpinzani wako, rekebisha mambo ambayo yanakupigia kelele, umeshammaliza. Wala sio mpaka uanze kukamata, sijui haitasaidia. Haisaidii. Wewe ukisikia amesema tunaona kuna hili na hili, wanalalamikia. Ukiona upinzani wanalalamikia jambo fulani, ujue kuna wananchi pia wanalalamikia. Ukiendelea kunyamazia litakuwa likiwa kubwa, hao hao ulionao pia na wao wataliona. Yaani watu ni issue ya kuchelewa tu. Mambo ya ufisadi sio kwamba zamani wananchi watu wa CCM walikuwa wayaoni. Walikuwa wanayaona, lakini kwa sababu ya wale wajuu wa kule wanaendelea kupata mishahara, waliona tu yaende tu hivyo hivyo yalivyo. Lakini unaona sasa hivi wanatokea wanasema wanaharakati. Ngoja niwaulizeni, kwani hawa wanaharakati wa sasa hivi mnaoona wanaharakati wanamtetea Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwani walikuwa sio CCM? Si wanasema kwamba ulikuwepo ufisadi mkubwa? Kwa nini walikuwa hawasemi kipindi hicho? Ni athari iliyokuwepo kwamba utasema wapi nguvu ndogo, nguvu ndogo ya kusema, wapinzani nao hawana nguvu ya kutosha. Lakini bahati nzuri wamempata rais ambaye na yeye alikuwa mfumo ule anauchukia. Mnanielewa vizuri eh? Alikuwa mpinzani ndani ya chama chake cha CCM, lakini akapata neema ya kuingia akaboresha kwa sababu ya yale aliyokuwa anayaona mapungufu, anaboresha. Sasa msije mkafikiri ni Mungu huyo aliyoko madarakani, sio Mungu, ni mwanadamu. Atamaliza muda wake, ataondoka. Hata apewe miaka 100 bado miaka yake itaisha, naye atakufa, atakuja mwingine. Madhara yatakayotokea kama hamtazingatia usalama wa nchi. Usalama wa nchi ni vyama vingi kuwepo. Usalama wa nchi ni pamoja na kuzingatia sheria. Usalama wa nchi ni mafanikio ya uongozi. Sasa nayo ni usalama wa nchi. Yaani uongozi uliopo madarakani unapofanikiwa kufanya bora ndio usalama wa nchi. Sasa mafanikio ya uongozi wa nchi ni rahisi kuchukua kelele zinazopigwa. Yaani unapolaumiwa jambo fulani, hilo jambo usidharau, chukua liweke mahali, lifanyie kazi. Mimi nimejifunza kwenye masomo ya uongozi kwamba ukiona unalaumiwa kwenye eneo fulani, hebu jaribu kuandika hilo jambo, liweke kama ni miongoni mwa mambo ya kufanyia kazi, alafu anza kufikiria kwa nini wanalaumu kwenye eneo hili. Labda kwa mfano tuchukue mfano kwenye upande wa imani. Sawa eh? Mchungaji anatuhumiwa labda kwamba yeye ni mzinzi sana, ama nabii anatuhumiwa kwamba ni mzinzi, lakini pengine sio kabisa mzinzi. Kumbe tatizo lake ni kwa sababu ana ofisi yake, na ofisi yake bahati mbaya wanaokuja wengi ni wanawake kuwahudumia. Kwa hiyo anapokuwa na mtu uko ndani anamhudumia muda mrefu, wanasema hata atakuwa ni mzinzi. Tuhuma zipo na tuhuma hazikwepeki. Yesu, mnafahamu ana theolojia. Yesu alipokuwa amesimama na mwanamke Msamaria pale kisimani, na walikuwa hawachangamani, tuhuma zilitokea, wakasema kwamba alikuwa anaongea naye kitu gani pale. Sasa kama alikuwa anasema hivyo, alikuwa anamaanisha nini? So alikuwa anamtuhumu kwenye uzinzi. Yesu hamna tuhuma ambaye hajampata, ndugu zangu. Sasa kama ni hivyo, unafikiri kwamba wewe kiongozi utakosa tuhuma, wewe rais utakosa tuhuma, wewe waziri utakosa tuhuma, wewe mbunge utakosa tuhuma? Hata kama si kweli, lakini tuhuma utazipata. Wewe ziandike, alafu uanze kutafakari, hivi ni kweli? Ili kama ni kweli ubadilishe mwenendo. Labda inawezekana unaonekana usiku mahala fulani, labda nawe mtumishi wa Mungu unaonekana mahali fulani usiku, na ile eneo labda unakunywa kahawa, alafu ile eneo labda baada ya kutoka pale unakutana na watu pale wanaokujua, labda ni wanawake unahudumia, wanasema yule ni mzinzi. Basi achana na hilo eneo, usiende. Sio unaanza kubishana kwamba nyie mnaniambia mimi mzinzi. Sio mzinzi. Ni kweli sio mzinzi, lakini mazingira unayotengeneza yanaonekana kwamba yani unaashiria sawa sawa na wale wengine wale wazinzi. Sasa uone kwamba unachotakiwa ni kufanyaje? Sio kubishana nao wala kupambana nao, ni kurekebisha tu. Kama ni sehemu ambayo unakwenda inakutoa picha mbaya, kama ni ofisi inakutoa picha mbaya, nafungua mlango na acha watu wote wakuone kule ofisini wakati unahudumiwa, unahudumia watu. Kama wanatuhumu kwamba uko ndani hawaelewi kinachoendelea, fungua ofisi, weka mlango wazi, hudumia watu wako ukiwa wazi, ili uondoe tu zile lawama, zipungue zile lawama. Yaani sio sasa wewe unatuhumiwa jambo fulani au unapigiwa kelele jambo fulani umefanya vibaya, unasema watanitambua hawa. Yaani ni kwamba hivi, kumbuka kwamba wewe kiongozi, chochote mnachokifanya Kama kitamuuzi mtu mmoja, akiuzi mtu mmoja. Mfano, hata unapomtumbua mtu ambaye amefanya makosa, wewe unafikiri kwamba ukimtumbua yule ataumia yule peke yake, atakasirika yule peke yake, ana watu nyuma. Sasa hebu fikiria umemtumbua mtu kwa kumuonea, mfano. Hii ni mfano tu. Maana hata mtumbue yule halali kabisa, yeye amefanya ufisadi ukamtumbua, bado familia yake unafikiri watacheka? Watoto wake unafikiri watachekelea? Ni kweli kabisa anastahili kutumbuliwa, lakini atakasirika. Naomba mwe mnatafakari hayo mambo kwa kina. Je, unafika mahali unafanya jambo ambalo ni kweli kabisa ni uonevu, pengine kwa mujibu wa sheria unawaonea hao watu, unafikiri ni peke yake? Kwa mfano, labda sheria inaruhusu watu labda watu wajiandikishe, wote wajiandikishe labda kwa ajili ya kupiga kura, alafu itokee kwa sababu uko kwenye mamlaka unasema tutakwenda kuandikisha watu nyumba kwa nyumba, wale watu wetu ambao tunajua ni wa chama chetu tawala, wale ambao hatuelewelewi au hawatajiandikisha. Yaani hata kama mimi ambaye sina chama, usifikiri mimi nitaifurahia hiyo serikali, nitaichukia vibaya mno. Na sio mimi tu, nitaichukia mimi na hata wengine wataichukia pia. Kwa sababu kama serikali ni chombo cha watu fulani wa aina fulani tu, nisingechukia. Lakini kwa vile serikali ni chombo cha wote, yani rais ni wa wote, walio upinzani rais wao ni huyu huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wanadini wote rais wao ni huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa anapofanya mistake ya kuonea kundi mojawapo ambalo na yeye kwa mujibu Mungu anatawala watu wote, na yeye anatakiwa awakilishe Mungu, rais anawakilisha Mungu, lazima atawale watu wote kwa haki. Akithubutu kuliminya kundi fulani, tayari ametengeneza vita ambayo hataweza kuishinda, kwa sababu ile vita inakuwa, atawaumiza wale watu kule wa upinzani, labda ataumiza wale watu kule wana dini fulani, Akiwaumiza wale watu kwenye dini kule, kuna maskari kule. Ni mtandao mkubwa, kwa sababu hata hao walioko huko wanalinda nchi si wana dini, na wengine pia inawezekana mjui, wengine wana vyama mle, lakini hamjui tu. Mimi mwenyewe nina ushahidi kwamba hao watu wana usalama, hao pia wana vyama. Nakumbuka miaka ya nyuma nilifika mahali nikaja nikakuta mtu mmoja akilalamikia serikali ile iliyopita. Anasema yani sijui yani utawala unakwenda vipi, na alafu ni mwana usalama. Sasa ndio muelewe kwamba msijifikiri mko salama sana. Usalama wenu nyinyi ni kuwatendea haki wananchi, usalama wenu nyinyi ni kuhakikisha usawa katika makundi, vyama na dini. Kusionekane mnapendelea dini fulani, kusionekane mnapendelea dini fulani, wala isionekane. Yaani ni kuongoza si kazi ndogo watu. Yaani ukisikia rais ameongoza salama bila kuleta machafuko kwenye taifa mpaka amemaliza, ujue amekuwa na neema ya hali ya juu. Ndio maana unakuta mara kwa mara saa zingine unakuta rais amechagua viongozi wake, huku chini viongozi wengine wanafanya mambo ya ajabu sana ambayo wanamharibia rais huku juu. Umeona? Wanaharibu kwa sababu hawajui nafasi ya rais ni rais ni wa wote. Unapoleta kusema fulani hafai, yule ni jambazi, yule nini. Kwa mfano kipindi cha nyuma alikuwepo watu wanajiita wanaharakati hapa, wakaleta mgawanyiko mkubwa hapa. Na mimi nilisema wakiendelea wale mtaona kitakachotokea. Kwa sababu wanadini wote hawapendi mafarakano. Alafu mtu amekaa kule anakaa fulani hafai, fulani fulani, fulani. Unataja viongozi hata kama wana madudu yao wametumbuliwa, wamekaa pembeni kule, kama ni kwamba wameanguka kwenye uongozi. Sasa hiyo ni adhabu inawatosha. Kama kuna adhabu nyingine, chukua sheria, kamateni, peleka ndani. Lakini wale watu hawafai, wale majambazi. Unasema majambazi wakati wale watu ni waumini wa kanisa fulani. Unasema majambazi wakati wale watu wana watoto wao. Unasema majambazi wakati wale watu wengine kuna vyama wana itikadi za vyama mle ndani. Na unajua kuna vyama vya upinzani. Unapoendelea unasema wale hawafai. Kila unavyosema unalopanda litakurudia. Serikali inapokuwepo madarakani, kazi yake ni kujenga amani, sio kufarakanisha. Mimi nimejifunza masomo ya uongozi ni kufarakanisha. Tena serikali hii kipindi cha nyuma kabisa ilitukusanya tukaenda kujifunza masomo ya namna ya yani kuwa peacemaker, namna ya kujenga amani. Nijifunza, tulikuwa tunafundishwa masuala ya kujenga amani na serikali hiyo hiyo ikitulipa kwenye taasisi moja hivi. Wana dini mbalimbali tukakusanywa tukawekwa mahali fulani Kibaha kule. Tukajifunza namna ya kujenga amani. Mbona hatukufundishwa mambo kama haya kuzalisha? Tuliambiwa tuwe ni watu sio wa kuzalisha migogoro bali wa kukomesha, kumaliza migogoro kwa njia ya amani. Sasa leo hii kutumia maguvu, kutumia nini, mara hii sijui ifanye hivi, sheria zipo. Kwa nini zisizingatiwe sheria? Zingatiwe sheria tu.
Sijasema hivi kwa sababu kuna tatizo, nimesema hivi kama tahadhari. Mimi ni nabii, naona mbali. Isitokee mtu akasema vyama vya upinzani vife, ujue ameliua hili taifa, kwa sababu vyama vya upinzani ni usalama wa taifa. Wanapotumbuliwa kule kwenye tawala, wanakimbilia kuhema kule. Kusipokuwepo kwa kuhemea, wanakwenda kujenga kundi la waasi, na ukumbuke wanaotumbuliwa ni miongoni mwao ni maskari. Nadhani hapo mnanielewa vizuri. Ndio maana yangu ya hii hotuba ya leo. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Fanyeni maadili, fanyeni mambo yatakayounganisha watu pande zote, fanyeni haki. Mkitengeneza chuki, hata niwaambie chuki ile haitaishia kwenye, yani haitaishia kwa hao mliowafanyia chuki, itakwenda level nyingine. Kwa ujumla, mimi binafsi kwanza, kama mtu wa kiongozi wa dini, sitampenda kiongozi yoyote anayejenga uhasama, kiongozi yote anayejenga ubaguzi sitampenda, na na uhakika hakuna kiongozi wa imani yote, na kiongozi yote ambaye anafurahia ubaguzi, huyo ni muasi katika imani. Hata kama angesema na dini gani, kama anafurahia yani serikali ifarakane yenyewe kwa yenyewe, ama vyama vifarakane vyenyewe kwa vyenyewe, anafurahia sifurahii. Yani mimi hata anapotumbuliwa labda waziri wa serikali hiyo hiyo, yani mfano labda Mheshimiwa John Pombe Magufuli rais wangu awe ana kiongozi wake, alafu kafanya vibaya, alafu akamtumbue katika hali fulani ambayo ni ya kudhalilisha hivi, pamoja kwamba alimchagua mwenyewe, alimpenda mwenyewe, na sasa amemchukia mwenyewe, sina uwezo kumpangia, lakini binafsi nitaumia. Nitaumia kama amemtumbua bila kuzingatia sheria. Kwa nini? Kwa sababu yani kuna hali ile ya utu, kuna utu ule, ubinadamu lazima uzingatiwe. Mtu yoyote mimi asipozingatia ubinadamu huwa anamtazama kwa jicho tofauti, kwamba huyu lazima ana pepo ndani, ana shetani huyu. Na kama ana shetani, leo amemfanyia ushetani yule, kesho atakuja kutufanyia sisi. Yaani mtu yoyote kama ana huruma ndani, lazima mambo yake yaendeshe kihuruma na maadili. Wengi mnanitazama hapa, mpo live, mnanitazama wengi, na najua wengi. Nilikuwa Dar es Salaam juzi, watu wengi wamesema kwamba tunakufuatilia hata kama utuoni tukija tukicomment chochote, lakini tunakufuatilia sana na tunapenda sana hotuba zako. Niseme kwamba hotuba zangu inawezekana wengine zikawa zinawaudhi, lakini zinawaudhi kwa sababu hawana elimu. Wenye elimu hizi hotuba wanagundua kabisa kwamba hotuba hizi zinazotoa mimi mtumishi wa Mungu nabii wa ishara, siku zote zinalenga kuimarisha amani, kuimarisha umoja, kuimarisha mshikamano na kujenga taifa lisonge mbele, lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha sana kuwakilisha neno hili ambalo nimetoa leo. Hii ni tahadhari kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, kusitokee uonevu wowote katika ule uchaguzi.